Uchaguzi NEC imesema haitosita kusitisha vibali vya asasi za kiraia zilizopewa ruksa ya kutoa elimu kwa mpiga kura iwapo zitaingia ubia na asasi zisizo na kibali na hata zile zitakazochanganya elimu hiyo na kampeni za vyama vya siasa. Onyo hilo limetolewa na makamu mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Mbarouk Mbarouk alipokutana na asasi zilizopewa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura. Mkutano huo kati ya maafisa wa NEC na asasi za kiraia zenye vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 umefanyika Dodoma, ambapo Tanzania bara kuna asasi 245 na Zanzibar zipo 7 zilizopewa vibali hivyo.
Tume inaendelea na itaendelea kufanya ufuatiliaji wa karibu asasi yoyote itakayobainika kukiuka maagizo na maelekezo mliopewa na tume, haitasita kusitisha kibali chake wakati wote.
Wajibika kuviambia vyama vyetu vya watu wenye ulemavu kuhakikisha wanatoa elimu ya mpiga kura vijijini na mijini, kuhakikisha wanahamasisha watu wenye ulemavu waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura.
Kubwa tunaweka nguvu kwa watu wenye ulemavu waweze kupata uelewa kuhusiana na umuhimu wa kwenda kupiga kura na umuhimu wa uchaguzi huu.
Mgombea anatakiwa mwenyewe afike mbele ya mamlaka ya uteuzi ajaze ile fomu namba 10. Manake lile ni tamko. Kwa hiyo asije akafikiri kwamba ataenda kulijazia nyumbani alafu akija pale.